Karibuni sana wana wa Mungu, nawakaribisha sana kwenye channel ya Warning of the Last Days, home of Bible study and many more educative studies. Karibu sana ili tuendelee kujifundisha kweli za Biblia. Imekuwa ni muda, lakini leo nimepatikana ili tuweze kuendelea na kujifundisha ukweli wa wakati. Nakukaribisha sana, na kama bado hujasubscribe kwenye platform hii ya Warning of the Last Days, karibu sana na uhakikishe ya kwamba una subscribe ili uweze kupata mafundisho yetu rasmi punde tu tunapoingia hewani. Leo niko na video ambavyo ningependa niweze kuitumia ama video ya Ganoune Diop ambaye anasimamia Religious Liberty katika ulimwengu wa Kiadventista. Leo kuna kitu ambacho nimeweza kukisikia kikisema kuhusiana na ujumbe wa malaika watatu, nikasema sitanyamaza, nikasema niweze kushare na nyinyi, maana muda mwingi tunaposema ya kwamba Waadventista walitoka katika misingi yao, walisahau misingi ya kweli, watu wengi huwa hawatuelewi. Watu wengi huwa wanatukashifu, wanatuambia ya kwamba nyinyi ni offshoot, nyinyi ni watu ambao mmetoka katika kanisa la Mungu. Lakini leo ningependa niwahakikishie ya kwamba sisi hatujatoka katika kanisa la Mungu, maana kanisa la Mungu ni wale wanaosimamia kweli na ni wale wanaohubiri ukweli kama ulivyo na kufuata principles, sio maneno ya watu au kanuni zinazowekwa na watu hao, historia ya uongo. Basi nakukaribisha sana ili tuendelee kuangalia. Hebu angalia video hii alafu tuweze kuchambua kwa kina inasemaje, tutafakari pamoja na wewe, alafu ukiwa tu mwenye akili timamu, mtu ambaye atanisikiliza kwa makini, mtu ambaye hana chuki na neno la Mungu wala hana ugomvi na mimi wala ugomvi na sisi, tunaposema ya kwamba Adventista chini ya mfumo wa General Conference imeanguka, ataweza kujua ni nini tunachokizungumza na ni kwa nini tunasema Adventista imeanguka. Tuko na ushahidi, hatusemi maneno yetu wala hatuzungumuzi kwa niaba ama kujiinua, bali tunajaribu kufundisha Waadventista duniani wanaoketi duniani milioni 22 waweze kuelewa ya kwamba kuna ukweli ambao unafaa ufuatwe na kuna ukweli ambao unafaa watu warejee katika misingi yake. Watu wanafaa warejee katika misingi ya kweli ili waendelee kuwa Adventista wa kweli wa imani. Hebu sikiliza, alafu tuweze kuingia kwenye somo letu rasmi. Karibuni sana tunapomsikiliza. Asante.
And of course, when people ask me, "What is it that you preach? Is it the three angels' messages?" And I say, "No, what I preach is Jesus, because Jesus is the good news. Jesus is the gospel. The gospel is not a theory, it is a person."
Nafikiri ya kwamba umemsikiliza. Huyu ni Ganoune Diop kwa wale ambao hawamjui, anasimamia masuala ya imani, religious liberty. Yaani huyu ni mtu ambaye anawakilisha dhehebu la Kiadventista katika ulimwengu wa ecumenism, katika ulimwengu wa madhehebu. Yeye ndiye msimamizi mkuu, yaani yeye ndiye anayesimama katika miunganiko ya kidini ulimwenguni. Tunaposema katika miunganiko ya kidini ya ulimwengu, ni mifumo ambayo imeunganika ya kidhehebu ambayo inaelewana katika umoja wao. Ninaposema umoja wao, mimi siko hapo, mimi siko kwa hiyo miunganiko. Yaani wameungana kwa kile wanachokiamini na wanaendelea kudumisha uhusiano wao, hawataki kuweka uadui katika kile ambacho wameagree. Ndio naona inaitwa ecumenism, umoja wa madini, World Council of Churches. Kwa hivyo Ganoune Diop ndiye aliyechaguliwa kusimamia idara hiyo, yaani akitoka nje katika kuwasilisha kile ambacho Waadventista wanaamini, anapokipeleka nje katika madhehebu mengine, anajaribu kuwashawishi na kuonyesha ya kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi. Huyo ni kiongozi. Sasa juzi alikuwa katika kanisa la New Life hapa Nairobi, lakini akazungumza maneno hayo ambayo ameweza kuyasikia. Akasema yeye hahubiri ujumbe wa malaika watatu, amesema hivyo. Nikashikwa na butwa sana, na hii inaonyesha ya kwamba wao wametoka katika our landmarks, old landmarks, maana hakuna mwadventista chini ya mbingu ambaye Hatakataa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu alafu bado aendelee kuwa Mwadventista. Hafai kuwa kama Mwadventista. Ndio naona Ellen White aliona akasema, baada ya kuondoka kwake uovu utaingia katika kanisa la Mungu. Sasa tayari sisi tunashuhudia tunaokaa kipindi ambacho uovu huo umeingia. Sasa anapokiri ya kwamba yeye hahubiri ujumbe wa malaika watatu, my friend, hiyo ni ushahidi tosha ya kwamba wametoka katika imani ya Waadventista na wako katika imani ya uongo. Anasema I preach Jesus Christ, anasema hivyo. Nao Waadventista wa Jumapili wanasema tunamhubiri Yesu, tunamhubiri Yesu. Si vibaya kuhubiri Yesu, but hiyo ujumbe wa Yesu ni gani? Na kwa nini useme ya kwamba hahubiri ujumbe wa malaika watatu? Maana wanaogopa wakielewa ya kwamba ujumbe wa malaika watatu unahubiriwa na Waadventista katika ulimwengu wa sasa, yaani anaposimama katika madhabahu ama anapoenda katika ulimwengu wa kidini, World Council of Churches, akisema ya kwamba anahubiri ujumbe wa malaika watatu, vita imeanza, mfarakano utaanza. Kwa hivyo katika statement yake ndio naona lazima maintain, aseme ya kwamba I do not preach the third angel's message, I preach Jesus, ili wale wanaomsikiliza, wale viongozi wanaomsikiliza ambao ni viongozi wenzake katika ulimwengu wa kidhehebu, World Council of Churches, wasije wakaanza kumkashifu, wasije kuona ya kwamba yeye ni adui. Maana akikiri na aseme ya kwamba yeye anahubiri ujumbe wa malaika watatu, amechoma, amechoma. Kwa nini? Tunaposoma Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6, maandiko matakatifu yanatuambia hivi katika Ufunuo. Kwa nini aliogopa kusema ya kwamba we preach the third angel's message? Na kwa nini ajiondoe? Kwa nini ajiondoe? Maana ujumbe huo utakapohubiriwa na watu ambao watakuwa wamejitokeza Waadventista wa kweli, utaleta mafarakano na utakuwa na wewe kama utahubiri ujumbe haupatikani chini ya ulimwengu wa kidhehebu, haupatikani under the World Council of Churches. Kwa hivyo Ganoune anapoongea hivyo, msishangae wala msistaajabu, maana ako chini ya ulimwengu ambao hawapendi ujumbe wa malaika watatu. Maana ujumbe huo Yohana alipewa ujumbe ambao si wa kuchekacheka na watu, si wa kuketiketi na watu ati hehe hehe sijui hehe sijui tunahubiri pamoja, tunahubiri Yesu, tusonge mbele, kama mnavyomsikiliza Ganoune Diop anavyoendelea kusema. Anasema ako katika ulimwengu wa Kiadventista, lakini same same ako katika ulimwengu wa World Council of Churches. Ujumbe wa malaika watatu unasema hivi, malaika wa kwanza anaamka akisema, mcheni Mungu na kumtukuza yeye aliyezifanya mbingu na bahari na chemichemi ya maji. Kwani kwa hivyo malaika wa kwanza anarudisha watu katika ibada ya Mungu ya kweli. Anawarudisha watu waelewe Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na chemichemi ya bahari na maji na kila kilichomo duniani. Yaani ujumbe wa malaika wa kwanza hauna uhusiano na ibada ya masanamu. Ujumbe wa malaika wa kwanza hauna uhusiano na ibada ya uongo, maana una proclaim the one God, one true God ambaye aliumba mbingu, dunia na vyote vilivyomo duniani. Kwa hivyo malaika wa kwanza anaturudisha sisi kumwelewa muumbaji wetu na kuelewa ujumbe wake ili tumwabudu yeye. Kisha malaika wa pili anasema ya kwamba katika mstari wake ni wa 8, anasema, kisha nikaona mwingine malaika wa pili akifuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji uliye mkuu, umeanguka. Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa pili unaonya watu kuhusiana na Babeli. Babeli umeanguka, umeanguka, na umeanguka kwa sababu ulikosa kusimamia kweli ya Mungu. Umeanguka kwa sababu umejifundisha tabia ya Babeli ya kwanza iliyojengwa na Nimrod na iliyoko katika utawala wa Nebukadneza. Babeli, machafuko yanayopatikana kwenye utawala wa Nebukadneza na machafuko yaliyofanyika katika kipindi cha Nimrod, First Babel and Second Babel. Basi ileo Babeli yetu ya kiroho ambayo inapatikana kwenye Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza. Basi maandiko yanasema ya kwamba umeanguka.
Kwa hivyo yule ambaye anahubiri ujumbe wa malaika watatu anaonya watu kuhusiana na Babeli ya kiroho inayoanguka, inayotarajia kuanguka. Na Ufunuo 18, Mungu anaita watu watoke katika Babeli, watoke katika miunganiko ya dini, watoke katika ibada ya sanamu, ibada ya uongo iliyopatikana katika ulimwengu wa kibabeli ya kwanza ya Nimrodi na ibada ya pili ya mfalme Nebukadneza. Kwa hivyo Ganoune anapojiondoa anaelewa ni nini anasema. Kwa hivyo hanakana hadharani ujumbe wa malaika watatu unaoonya watu kuhusiana na fallen Babylon ya kipindi chetu. Sasa huyo sio Mwadventista, na nasema hadharani, he is not an Adventist. Waliacha imani yao, wanatetea unga, wanatetea miunganiko ya dini, hawataki kuitwa heretic, maana wale watakaobeba ujumbe wa third angel's message wataitwa heretic. Kwa hivyo usishangae. Kwa nini niseme ya kwamba ametoka katika imani, ako katika imani nyingine? Maana tunaposoma kitabu ambacho kinaitwa CTBH 116.1 inasema hivi: "Our only safety is in preserving the ancient landmark." Yaani wokovu wetu ama tukitaka kuwa salama ni sisi kuendelea kushika misingi ya zamani iliyowekwa. Sasa nataka nikuonyeshe kitu ya kwamba misingi ya zamani iliyowekwa ni misingi ya malaika watatu, the third angel's message, ambayo leo Ganoune Diop anasema yeye hahubiri ujumbe huo. Leo our landmark, our old landmark is the third angel's message. Na tangu kuumbwa kwa dunia Mungu amekuwa akitumia njia tatu ama njia tatu inayowakilisha wajumbe watatu wanaohubiri ujumbe wa malaika watatu kipindi hiki cha mwisho. Tunapoona baada ya Mungu kuumba mwanadamu katika bustani ya Eden, Mungu mwenyewe alikuwa anazungumza nao, lakini baada ya fallen, baada ya mwanadamu kuanguka, baada ya mwanadamu kuingia katika dhambi, Mungu anasema hivi katika Eternity Past 34 34 anasema hivi, Mungu alianza kuongea na wanadamu through angels and Christ. Mungu akawa anaongea na wanadamu kupitia Kristo na malaika, kupitia Kristo na malaika. Kwa hivyo our landmarks, our old landmarks ambayo maandiko yanasema we have to preserve it and it will make us safe with the delusion of the last days. Lazima tuangalie ya kwamba Mungu anazungumza na sisi kupitia angels and Christ. Ndio naona baada ya nchi ya Sodoma na Gomora kuasi Mungu na kwenda kinyume na maumbile na kuingia katika mkataba na shetani na mipango mingi ambayo Mungu hakukuwa amepanga hiwe hivyo, Mungu alituma malaika. Alituma malaika wangapi? Tuende kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 18, Mwanzo 18 mstari wake ni wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mwaloni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Ibrahimu akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipoona akapiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Ati mara aliona wangapi? Aliona malaika watatu, aliona malaika watatu, the third angel's message. Na malaika hao walikuwa wameleta ujumbe kuhusiana na destruction of Sodom and Gomorrah. Kwa hivyo walikuja wangapi? The third angels, malaika watatu wanakuja kupeana ujumbe. Ndio naona maandiko yamesema the third angel's message is our landmark. Lazima tu preserve the old landmark. Walikuja watatu. Kwa nini wakuja watatu? Tunaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, labda mtu anaweza sema, "He, nyinyi mnafanya mambo yenu." Angalia why they have to be three.
And why we have to preserve our landmarks. Why? In Deuteronomy 19, angalia. Maandiko yanasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 19 verse 15. Maandiko yanasema shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote. Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Shahidi wawili au watatu. Kwa hivyo landmark ama msingi wa Mungu kuleta proof na kuleta ujumbe wake before judgment, maandiko yanasema shahidi afai kuwa mmoja. They have to be three messengers. They have to be three or two ambaye wanafaa wa witness to the world, wanafaa walete ujumbe. Leo Ganuni anakataa, anasema hapana, sio watatu, na mimi siko hapa kwa watatu. I preach Christ. My friend, my friend, you are out of the doctrine. You are out of the true doctrine because our landmark is the third angel's message. Hafai kuwa mtu mmoja shahidi. Kwa hivyo katika Biblia peke yake, tukitumia Biblia peke yake inakubaliana na sisi ya kwamba we have to preserve the three angels message. Kwa hivyo katika malaika hawa watatu wanatoa ushahidi na wana witness hili siku ya mwisho Mungu atakapohukumu ulimwengu atahukumu kwa haki, maana wajumbe hawa watatu wameproclaim the third angel's message katika dunia. Sasa hatuwezi tukatoka hapo. Ndio naona hata mbinguni, baada ya shetani kuanguka, Mungu hangemhukumu shetani peke yake. Mungu angeonekana mbaya. Mungu alikuwa na uwezo wa kumuua, lakini alisema haje? Alisema, oh, wewe shetani umedai kuwa wewe sasa uko na njia yako mbadala ya kufanya mambo yako kinyume na mimi. Sasa sitakuua sai, enda duniani tuone hizo ajenda zako. Si alikuwa na ajenda shetani? Alikuwa na ajenda tunaposoma kitabu cha Isaya 14. Kwa hivyo hata malaika hawakujua, maana shetani alisema moyoni mwake, na wanadamu ambao wasome Biblia bado hawajui hizo ajenda, maana alisema katika moyo wake. Angalia, alisema hivi katika kitabu cha Isaya, Isaya 14:12 alisema hivi. Angalia, leo watu wako chini ya shetani na hawana habari. Angalia, angalia, inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa. Nao walisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Hizo ndio ajenda ambazo shetani alikuwa nazo katika mawazo yake, katika moyo wake, siri aliyokuwa nayo. Kwa hivyo Mungu angeruhusu mambo hayo yatendeke mbinguni. Mungu angeruhusu shetani ajiinue juu yake, maana angeleta confusion, kungekuwa na ibada mbili mbinguni. Mungu akasema hapana, wewe shuka sasa, enda, enda, wacha nione hizo ajenda zako kama zitafaulu, enda duniani. Na Mungu akawaonya malaika, lakini hawakusikia. Kukawa na vita mbinguni, wakatupwa chini. Kwa hivyo Mungu akawa shahidi wa kwanza. Ilibidi Yesu aingilie akiwa kama shahidi wa pili. Shahidi wa pili alipoingilia, akapigana na yeye, akamtupa duniani. Alipotupwa duniani, Mungu akaumba mwanadamu ili wanadamu wa replace nafasi ambayo shetani alikuwa amechukua baadhi ya malaika wakatoka mbinguni. Kwa hivyo mbinguni kukabaki na sorrows, kukabaki upweke. Mungu akatengeneza mwanadamu ili a replace, lakini mwanadamu ata replace place ambayo shetani alikuwa anasimamia pamoja na malaika walioanguka. Endapo ataendelea kushikilia na kusikia sauti ya Mungu, atakuwa ameingia katika sehemu ya replacement badala ya shetani. Kwa hivyo mwanadamu naye anakuwa shahidi wa tatu, anashuhudia ya kwamba shetani ni muovu, na wanadamu wote wanakubali ya kwamba shetani ni mwovu, aliasi Mungu. Kwa hivyo shahidi mmoja hawezi kumuinukia kumhukumu shetani hiyo siku ya mwisho.
Tunaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba 6 mstari wake ni wa kwanza, hamjui ya kwamba mtahukumu malaika? Tutawahukumu wa malaika aje? Maana tumepewa opportunity ya kuweza kuwa shahidi watatu kwa hukumu malaika walioanguka, malaika walio hasi. Kwa hivyo sisi tunatumika kama the third witness, tunatumika kama shahidi watatu ambaye atakuja kuhukumu shetani na ulimwengu. Maandiko yanasema tutahukumu ulimwengu peke yake, bali tutahukumu pia na shetani. Kwa hivyo Mungu neno lake linasimama imara na hatuwezi tukatoka hapo. Landmarks ni third angel's message. Shahidi mmoja simuinukie. Lazima tukubali ujumbe wa malaika watatu tukitaka kuokoa ulimwengu huu, tukitaka kusimamia ukweli na kusimama katika mbele za Mungu. We have to understand the third angel's message and to proclaim the message of the third angel's message. Leo Ganoune anakataa, anasema hapana, we are not there, we are not under the third angel's message. Anasema hivyo, anasema hivyo, lakini kusema hivyo ajui ya kwamba wameingia katika mtego wa shetani, wanacheza, shetani anawachezea mchezo wa karibanduka. Angalia mchezo ambao shetani hataki leo wewe ujue, hataki leo nyinyi muwe mashahidi watatu, hataki. Angalia katika kitabu cha Christ in His Sanctuary inasema hivi katika 16.1: Shetani anaweza kucheza mchezo wa maisha kwa ustadi na nafsi nyingi, na anatenda kwa njia ya siri ya udanganyifu ili kuharibu imani ya watu wa Mungu na kuwakatisha tamaa. Anafanya kazi leo kama alivyofanya kazi mbinguni, alivyowaangusha wale malaika na wale wengine akawaangusha. Anafanya njia hiyo. Alafu inaendelea kusema chini yake, inasema shetani anawagawanya watu wa Mungu katika hatua ya maisha kabisa ya historia ya dunia hii. Ametafuta kuzua mfarakano na kuamsha ugomvi na majadiliano na kuondoa ikiwezekana alama za zamani, alama za zamani anaondoa, our old landmarks. Na Waadventista hawana habari, wanacheka tu Ganoune akisema I'm not preaching the third angel's message. Hawaelewi ya kwamba our old landmark is the third angel's message. Kwa hivyo leo tunaondolewa misingi mbele yetu na tunaangalia tunacheka, he he he, it is our he he he, tunacheka tukisema ya kwamba GANOUNE DIOP ni kiongozi mzuri, amesema na mhubiri Yesu pasipo kuzingatia ya kwamba anaondoa our landmarks. Hatufai kuondoka hapo na ni mchezo wa shetani. Leo anafanya kupitia viongozi hawa, leo anafanya kupitia viongozi hawa. Atajaribu kuondoa ikiwezekana alama za zamani zilizowekwa kwa watu wa Mungu. Anajaribu kuondoa kabisa hiyo misingi, anajaribu kuondoa. Kwa hivyo hatufai kutoka hapo, hatufai. Hebu tumsikilize tena, labda hujamsikiliza vizuri. Hebu tumsikilize tena, hebu tumsikilize alafu tuendelee.
And of course, when people ask me, "What is it that you preach? Is it the three angels' messages?" And I say, "No, what I preach is Jesus, because Jesus is the good news. Jesus is the gospel."
Ijabadilika, kumbe statement ni ile ile. Anaendelea kusema I'm not preaching the third angel's message, I'm preaching Jesus Christ. Sihubiri ujumbe wa malaika watatu. Anaendelea kukiri. Lakini tukitoka hapo, my friend, kwa ujumbe wa malaika watatu we are doomed. Tutaisha, tutaisha. Katika kitabu cha CH 238.1 inasema the Lord is testing his people to see who will be loyal to the principle of his truth. Mungu anawajaribu watu wake aone, je, ni nani watakuwa waaminifu katika misingi aliyoweka. Alafu inasema our mark is to proclaim to the world the first, second and the third angel's message. Yaani ujumbe wetu ni kuhubiri, yaani alama yetu ni kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu katika ulimwengu. Kwa hivyo tunapoenda ulimwenguni lazima tuhubiri ujumbe wa malaika watatu, first angel's message, ujumbe wa malaika wa pili, second angel's message, ujumbe wa malaika wa tatu, third angel's message. Kwa hivyo ukiona mtu yeyote ambaye hahubiri ujumbe huo, huyo alitoka na alichezewa na shetani kitambo, kama alivyochezea malaika mbinguni. Lazima tuhubiri katika ulimwengu, na maandiko yanasema it is our mark.
It is our mark and we have to preserve it. We have to preserve our landmark. First angel's message, second angel's message and third angel's message. Na first angel's message inawarudisha watu katika misingi ya kweli. Inawafundisha watu waelewe Mungu wa kweli wa pekee, sio Mungu wa tatu, the Trinity God. No. Yeye aliyeumba mbingu na chemichemi na bahari, yeye aliyefanya kabila za watu na lugha, yeye huyo ni malaika wa kwanza. We have to proclaim the first angel's message. Alafu pia tunahubiri ujumbe malaika wa pili katika ulimwenguni ya kwamba Babeli umeanguka, Babeli umeanguka, umeanguka. Watu watoke wasianguke na Babeli, na waelewe what make churches to be Babylon. Lazima tufundishe watu Babeli ni nini, ni nini kinafanya makanisa iwe Babeli. That is our duty. We have to proclaim in the world first and second and third angel's message. Leo Ganuni anasema hapana, hatufai kuhubiri, hatufai kuhubiri. Kwa hivyo Adventista mmeanguka mtihani, jaribu limewashinda. Maandiko yamesema haje? The Lord is testing his people to see who will be loyal to his principles. Alafu anasema our mark is to proclaim to the world the first and second and third angel's message. Mwadventista wa kweli atoki hapo. Sasa wewe Ganuni ni Mwadventista kweli, si mulitoka hapo? Kwa hivyo tunaposema ya kwamba Adventista Eliasi ni kweli, walitoka hapo, walitoka katika misingi hiyo, walitoka katika misingi ya kweli, walitoka katika misingi ya kweli. Angalia, usiwe mmoja wao ambaye anasikiliza mafundisho ya uongo ya aina hiyo. Toka kwa hiyo mifumo. Angalia, shetani anacheza na watu. Inasema katika kitabu cha LF 216.2, inasema false doctrine among the churches remove landmarks that the word of God has established. Inasema mafundisho ya uongo yanaondoa misingi yetu katika kanisa la Mungu, yanaondoa kweli ambayo Mungu ameweka katika kanisa la Mungu. Kwa hiyo huyu anaposema ya kwamba anahubiri Yesu, hiyo ni kigezo ya kufundisha mafundisho ya uongo katika kanisa hilo. Ndio naona leo anasema msihubiri habari ya wanyama katika ulimwengu, msitishe tisha watu leo. Kwa hivyo ujumbe huo ni ujumbe wa uongo ambao unaondoa misingi ya kweli. Leo wakienda wakitoka Bugema University hapa, Bugema College hapa, wameenda kusoma, wakirudi wanasema hatufai kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Wakitoka huko wanasema hatufai kuhubiri ujumbe wa sanctuary. Wakitoka hapo wanasema hatufai kuhubiri ujumbe unaohusiana na hekalu na ujumbe unaohusiana na wanyama. Wanasema msitishetishe watu, msitishetishe watu. Mulitoka katika misingi ya kweli, Waadventista mulitoka. Maandiko yanasema mafundisho hayo wanapokuja wakileta mafundisho hayo ya uongo, wakisema msihubiri maneno ya hekalu, msihubiri maneno ya wanyama wanne. Maandiko yanasema yanaondoa misingi yetu ya kweli. Maana misingi yetu ya kweli ni kuhubiri Babeli imeanguka, na huwezi kuhubiri Babeli pasipo kutaja wanyama wanne. Na huwezi taja wanyama wanne ukatosha ukakosa kutaja mfalme ambaye Danieli alimuona atabadilisha majira na nyakati. Sasa mnataka Ganuni ataje hivyo alafu aendelee kuketi na kucheza cheza na World Council of Churches. Na huko anakuja anasema mnyama wa nne ni mtawala wa Kirumi ambaye amebadilisha sheria na majira. Mnataka iwe hivyo, iwe hivyo? Haiwezekani. Kwa hivyo Ganuni anaondoa kanisa la Mungu ambalo Mungu alilichagua liwe kanisa la kufundisha watu ukweli na kusimamia misingi ya haki. Leo anaondoa kanisa la Mungu, anapeleka kichakani. Na wewe umekaa hapo unasema hehe, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu. My friend, maandiko yanasema mafundisho ya uongo kati ya makanisa yanaondoa alama muhimu ambazo neno la Mungu limeweka. Watu wachache huacha wakati wamekataa ukweli mmoja. Kwa hivyo kuondokea kanisa la Mungu si ati ni kukataa ukweli zote mara moja. Wanaanza polepole, wanakataa ukweli mmoja, wanakuja wanakataa ya pili. Maandiko yanasema that is the beginning of falling, the beginning of departing from the church of God. Angalia, wanaondokea kweli moja tu. Walio wengi waliweka kanuni moja baada ya nyingine Hadi wakaikataa kweli na imani ya Yesu. Na hivyo ndio ilifanyika walipoanza kuingiza kitabu ya Church Manual na kuingiza kitabu ya Fundamental Adventist Belief, walipoingiza kanuni, hivyo ndio walianza kuondokea kweli baada nyingine. Leo wameingiza mabendera, wameingiza makandol, si mumeingiza makandol kwa kanisa na mabendera. Maandiko quotation iko right, inasema ya kwamba walipoweka kanuni walianza kuondokea ukweli na kupotea kabisa. Inasema few people stop when have rejected just one truth. Si ati watakataa yote. The majority set aside another after another of principles of truth until they reject the Christian faith and the faith of Christ. Wameondokea the Christian faith walipoweka creeds, kanuni. Alafu leo mnataka tukae hapa tukisema hapana, ni kanisa la Mungu, tuendelee kukaa kanisa la Mungu wakati limeleta mabendera, wakati mmekataa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. My friend, hatuwezi tukatoka hapo, hatuwezi, hatuwezi. Kanisa la Mungu linasalia kufundisha ukweli. Kwa hivyo tunaishi kipindi cha mwisho. Watu wa Mungu wajiandae na waelewe ukweli. Angalia, wakati wa Adventista walipoingia katika ulimwengu wa ecumenism, ukweli ulianza kuweka kando. Wakati walianza kufanya mikataba na madhehebu yaliyoanguka, walianza kuondoa kweli za Mungu. Mpaka leo hakuna kiongozi wa Kiadventista ambaye ataniconfuse leo aseme kanisa hilo linaenda mbinguni, hata Yesu akirudi leo hakuna. Angalia katika kitabu kinaitwa Prayer PR 27.2 inasema mashirikisho yataongezeka kwa idadi na nguvu tunapokaribia mwisho wa dunia. Na kweli mashirikisho hayo yamewekwa. Sasa hivi si wako katika World Council of Churches, mashirikisho yataongezeka. Kuna vikosi vingi ambavyo vinajaribu kuondoa kweli za Mungu na kuondoa watu katika kanisa la Mungu. Mashirikisho haya yataunda mvuto unaopingana na ukweli. Kama leo GANOUNE yako katika shirikisho moja linalopingana na ukweli, mashirikisho hayo yataundwa, yataunda mvuto unaopingana na kweli. Leo majority wengi wanamkubali kama our leaders liberty, our leader of religious liberty, wanamkubali, lakini hawaelewi ya kwamba huyo jamaa ako katika shirikisho ambalo limeundwa kwa ajili ya kupinga ukweli wa Mungu. Mashirikisho yataundwa yapingana na ukweli na kuunda vyama vipya vya watu wanaodai kuamini. Si leo hata GANOUNE anasema yeye ni mmoja wao Adventista, anaamini, ambao wataingiza nadharia zao za upotoshaji, huasi. Maandiko yanasema ya kwamba wataingiza nadharia zao, na leo si zimeingia. Kwani akisema ya kwamba sihubiri ujumbe malaika watatu, ni andiko gani nasema hivyo? Si ni nadharia? Nadharia zao, na zimetoka katika zile vyama, mashirikisho yaliyomtuma yanayo, walipoingia katika hiyo mashirikisho. Ndio naona sisi wana matengenezo hatufai kupatikana kwa World Council of Churches. Mashirikisho ya mwisho hatupatikani, maana mashirikisho hayo yatatuondoa katika misingi ya kweli. Maandiko yanasema ya kwamba watu wa Mungu wanaojenga misingi iliyoharibika ni watu wakaao peke yao. Maana Mungu anasema kwenye kitabu cha Ufunuo 2 mstari wake ni wa 10 na 20 na 18. Anasema nimekuonya mara mingi wewe uachane na mafundisho yako ya uongo. Lakini umekataa. Maandiko yanasema nami nitakuua wewe pamoja na watoto wako. Kwa hivyo huyu mwanamke wa Ufunuo 17 hako na watoto wake ambao wamewaweka katika under the one umbrella. Wako katika umbrella moja. Hayo ndio yanajulikana kama shirikisho ya mwisho ya kuua kweli ya Mungu. Ecumenism, hiyo ndio inaua kweli ya Mungu. Maana Muislamu hawezi nena kinyume na Mwadventista wa kweli. Naye Mkatoliki hawezi kunena kinyume na huyu. Kwa hivyo hakuna Protestantism under the ecumenism, hakuna wata protest nini? Kwa hivyo wanaungana katika umoja wa kutetea ukweli wao ambayo sio ukweli, wanatetea uongo wao, uongo ambao wanaita ukweli. Maandiko yanasema mashirikisho hayo yatatenga wengi na imani ya kweli na yatapingana na watu wa Mungu wanaohubiri ukweli. Kisha watakapoleta nadharia zao, maandiko yanaendelea kusema mashirikisho hayo yatasababisha ugomvi Na mfarakano katika ulimwengu wa kidini, na hivyo na hapo ndio tunaelekea. Heri tukosane, heri tutengane, endeleeni kuniita offshoot, endeleeni kutukashifu, lakini ukweli utasemwa, ukweli utasemwa, ukweli utasemwa, utasemwa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana wote wanaotufuatilia na wote waliojitenga na imani za uongo na kusimamia ukweli wa malaika watatu. Tutaendelea kuhubiri ujumbe huo maadamu itwapo leo na maadamu itwapo kesho. Hatutoki hapo. Ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe unaoturudisha kwenye ibada ya kweli ya Mungu, ibada ambayo lazima tuweze kuingia ndani yake. Katika Ufunuo 18 Mungu anawaita watu watoke katika Babeli, maana Babeli imeanguka. Ukisikia Babeli ni miunganiko ya dini iliyoingiza mafundisho ya kibabeli ndani yake. Kwa hivyo lazima tutoke, lazima tuamke, lazima tu raise alarm, lazima tu proclaim our first and second and third angel's message, tukionya Babeli ya leo. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, ni wakati wako wa kuamua. Unasimamia upande wa kuproclaim the third angel's message, unakubali ujumbe wa malaika watatu ama unakataa kama GANUNE? Unakubali ujumbe wa malaika watatu ama unakataa kama Waadventista? Utakubali kuhubiri ujumbe wa malaika wa pili unaoonya watu dhidi ya utawala wa kibabeli, unaotangazia watu mnyama wa nne, ama utakuungana na Waadventista wa leo wanaosema ya kwamba hatufai kuhubiria watu ujumbe wa wanyama, tusitishe tisha watu? Je, utasimama saidi yao ama utasimama saidi ya Mungu ambaye anasema mnyama wa nne ameazimu kubadili majira na sheria, naye atanena kinyume chake aliye juu? Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, maadamu itwapo leo ni wakati wako wa kufikiria, wa kufanya maamuzi, uachane na system iliyoanguka wa Adventista wa jina the nominal Adventist, not the faithful Adventist. My friend, it is your time. Mungu akubariki sana utakapofanya maamuzi na uwe na wakati mwema as you consider what we have been studying in our session. May God bless you. Muwe na wakati mwema na Mungu awabariki sana. Asante.
Enyi Wasabato, nasema nanyi SDA, mlipendelewa na kupewa nuru kubwa.
Mbona sasa ninyi mmebadilika na kukanyaga ile kweli ya Mungu mliyokabidhiwa?
Kweli yashangaza Wasabato kusuka nywele, kuvaa mawigi na kuimba wakicheza.
Hata wanawake kuwa shemasi na hata mchungaji. Haya yote ndugu zangu, ninyi mwasoma wapi? Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo.
General Conference si sauti ya Mungu tena. Roho wa Mungu hakika ameondolewa.
Wameweka rais Kwa Wasabato wote, naye huyo ndiye msemaji wa mwisho.
Lesoni nayo imefanywa biashara, kila Sabato yahimizwa inunuliwe.
Hata Biblia roho ya unabii haihimizwi, dunia yote yafunzwa somo moja. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo.
Hata sanamu zatawala kwa Wasabato. Yesu bandia akalilishwa kwa watoto.
Wameondoa nembo ya malaika wale watatu, wameweka yao nembo ya msalaba.
SDA haina tofauti tena na makanisa haya yote ya Jumapili.
Ndiyo maana wanaalikana hata kwenye ibada, Mkatoliki ahubiri kwa Wasabato. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.